Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Mahakama Kuu ya Marekani inafanya maamuzi kama bunge linastahili kuona uthibitisho wa rekodi za malipo ya kodi na fedha za Rais Trump. Polisi wa DRC wamezima maandamano katika miji kadhaa ya kupinga uteuzi wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Sudan Kusini leo yasherehekea uhuru wa nchi yake wakati mazungumzo yanaendelea. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Leo DUNIANI Leo tunaanzia DRC ambapo polisi nchini humo imewakamata na kuzuia maandamano ya wafuasi wa chama cha UDPS waliokuwa wanaandamana katika miji mbalimbali nchini humo kupinga hatua ya kuteuliwa kwa kiongozi wa tume ya uchaguzi Ronsard Malonda. Tangu asubuhi leo polisi walikuwepo katika barabara muhimu zote katika miji mikuu ya DRC kuzuia maandamano yaliyopangwa. Maandamano ya leo yaliandaliwa na chama cha UDPS cha Felix Tshisekedi kupinga uteuzi wa Malonda kuwa kiongozi wa tume huru ya uchaguzi CENI, kwa tuhuma kwamba kiongozi huyo ni miongoni mwa wanaoharibu demokrasia ya DRC kupitia uchaguzi. Maandamano hayo yalisababisha shughuli za biashara kusimama huku polisi wakikimbizana na waandamanaji.
Hatuwezi kusimama kama huyo bwana Ronsard yatoka pale, tutaendelesha kupiganisha mpaka siku atatoka. Donc hii ni mwanzo ya mwisho ya Ronsard. Yeye atatoka, atakuwa na mwisho yake, lakini leo ni mwanzo yake ya mwisho.
Tunasema watu wa UDPS barudishwe kwa sababu tunajua kwamba watu wa UDPS balipigania uhuru wa Kongo panda 35. Tunasema batu ya UDPS bafunguliwe, na kama bafunguliwe, sie raia tutajikaza mpaka tutafungula bale, mpaka tutawafungula kule kote kwenye bana bafunga. Tunajua kwamba zile ni njama za bwana Kabila kwa sababu anataka president asitumike.
Polisi katika mji wa Kinshasa ilitumia risasi za moto kuwatawanya wafuasi wa UDPS na wananchi wengine waliokuwa wakiandamana. Vile vile katika mji wa Beni na Butembo polisi walitawanya waandamanaji. Na wapatanishi wanaosimamia mashauriano ya serikali ya mpito ya Sudan na makundi ya waasi yanayofanyika katika mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba, wametangaza kwamba watasaini mkataba wa amani mwishoni mwa wiki mbili zilizopita. Habari hizo zimekuja baada ya ujumbe wa wapatanishi kwa ajili ya Sudan Kusini kurejea katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum. Mazungumzo ya amani yaliyokuwa yanafanyika Sudan Kusini yalikwama kwa sababu ya janga la COVID-19. Hata hivyo, mazungumzo hayo ya amani yalirejea tena hivi karibuni kwa njia ya video baina ya ujumbe wa serikali huko Khartoum na makundi ya waasi wa Juba. Na wakati huo, Sudan Kusini leo inaadhimisha miaka 9 ya uhuru huku kukiwa na wito wa kuomba amani ya kudumu ipatikane katika taifa hilo changa. Juhudi za mazungumzo ya amani baina ya serikali na makundi ya uasi bado zinaendelea. Taarifa hii ya Adija Riami inafafanua zaidi.
Mapema asubuhi helikopta ya UNMISS inafika katika eneo la Ras Oslo ambalo liko mkoa wa magharibi wa Equatoria nchini Sudan Kusini. Ardhi nzuri na yenye rutuba ikiwa na mazao ambayo yanachipukia katikati ya msimu wa mvua ambao ni muhimu sana kwa ugavi wa chakula na mapato, sio tu kwa kijiji hicho, lakini kwa jamii kote katika mkoa huo. Ndani ya helikopta hiyo kuna timu ya walinzi wa amani pamoja na wanachama wa Ceasefire Transitional Security Monitoring and Verification Mechanism ambao wanahusika na kufuatilia na kuripoti ukiukwaji wa tishio la mapigano. Wako hapa kuchunguza hali ya usalama kwa kusikiliza moja kwa moja kutoka jamii nani wanasema wanakabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara na manyanyaso yanayofanywa na makundi yenye silaha. Wengi wamelazimika kukimbia ghasia kwa kuingia msituni na familia zao.
Mara nyingi makundi yenye silaha yanakuja na kuwateka vijana. Inasababisha vita kuenea na siku zote wako mbioni. Wanawake wa Ras Olo wanataabishwa na ghasia nyingi sana.
Sio tu kwamba kuna uhaba wa chakula na mahitaji mengine ya msingi, lakini pia kuna tatizo la dawa kwa ajili ya huduma za msingi za afya, hali ambayo inasababisha hatari kubwa sana hasa katika afya ya uzazi.
Vifaa vya afya havitoshi kwa dawa zinaletwa kutoka Juba na Maridi, na hivi sasa kutokana na hali ya ukosefu wa usalama, magari yanachoma moto barabarani, kwa hiyo hawawezi kutuletea dawa.
Walinzi wa amani wa UNMISS wanaendelea kufanya doria katika eneo hilo ili kuzuia ghasia na kufanya kazi kwa karibu sana na washirika wanaotoa misaada ya kibinadamu ili kuzisaidia jamii zenye shida katika eneo lote la Western Equatoria. Karibu watu milioni 1.7 wamekoseshwa makazi ndani ya nchi na zaidi ya 300,000 ni wakimbizi ndani ya nchi. UNHCR inawataka viongozi wa nchi kuchochea juhudi za kuleta amani ya kudumu na kumaliza mzozo wa ukosefu wa makazi ambao ni mkubwa katika eneo la Afrika. Sudani Kusini ilijipatia uhuru wake kutoka Sudani Julai 9 mwaka 2011 kufuatia kura ya maoni ambapo zaidi ya asilimia 890 ya wapiga kura ya ndio kwa ajili ya uhuru walitaka iwe hivyo. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Huyo alikuwa ni Idi Ligongo akisoma taarifa ya Sudan Kusini. Twende kwenye mapumziko kidogo.
Serikali ya Nigeria imebadili mpango wake wa awali wa kufungua shule kote nchini kwa wanafunzi wanaofanya mitihani ya kitaifa katika shule za msingi na sekondari. Waziri wa Elimu Adamu Adamu ameambia waandishi wa habari kwamba shule zitafunguliwa pale maafisa wa afya watakuwa na uhakika kwamba ni salama na maambukizi ya virusi vya korona yamepungua, akiongezea kwamba huenda shule zisifunguliwe hivi karibuni. Hatua hiyo ina maana kwamba mamilioni ya wanafunzi hawatafanya mitihani yao mwaka huu. Nigeria imeripoti visa 30,249 vya maambukizi ya virusi vya korona. Watu 684 wamefariki kutokana na virusi hivyo. Maafisa wa wanyamapori nchini Sri Lanka wamesema kwamba huenda kuna ndovu amejifungua mapacha katika mbuga ya kitaifa nchini humo. Mapacha hao wa kipekee wamezaliwa katika mbuga ya Minneriya, kilomita 200 kaskazini mashariki mwa Colombo, na wanaonekana wakinyonya. Ndovu hao mapacha na mama yao wamepigwa picha wakiwa katika kundi la ndovu wengine. Maafisa wanasema vipimo vya vinasaba na kwenye samadi kubaini iwapo ndovu hao ni mapacha vinafanyika. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amefutilia mbali mkataba wa kuwarejesha makwao raia wa Hong Kong uliosainiwa na utawala wa Hong Kong. Badala yake, Morrison ametoa ruhusa ya kutoa visa 10,000 kwa raia wa Hong Kong ambao tayari wapo Australia kutokana na wasiwasi ya usalama wao kufuatia sheria mpya ya usalama iliyopitishwa na China siku 10 zilizopita. Morrison amesema kwamba mkataba huo umefutiliwa mbali kutokana na mazingira ya Hong Kong ambayo yamebadilika, akiongezea kwamba visa kwa raia wa Hong Kong walio Australia zitaongezewa muda wa miaka 5. Na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu za kusini na katikati mwa China imesababisha mafuriko makubwa na maporomoko ya ardhi. Televisheni ya China CCTV imeripoti kwamba watu kadhaa wamehamishwa kutoka vijijini kufuatia mafuriko ambayo yameua watu 120 na wengine kadhaa hawajulikani walipo. Mafuriko yamesababisha uharibifu mkubwa wa mali katika mikoa ya Jiangxi, Hunan, Hubei na Fujian.
Naam, na Rais Donald Trump wa Marekani amepata ushindi wa muda hivi leo katika mahakama kuu ya nchi baada ya mahakama hiyo kuzuia bunge la Marekani na waendesha mashtaka wa jimbo la New York kupata rekodi za ulipaji kodi za Rais Trump kwa sasa. Badala yake, mahakama kuu imerudisha shauri hilo kwa mahakama ya chini kusikilizwa zaidi. Lakini uamuzi wa mahakama kuu pia umekuwa pigo kwa upande mwingine kwa kuonyesha kwamba rais hana kinga ya moja kwa moja inayomwezesha kukataa kutoa rekodi zake za fedha. Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani na waendesha mashtaka wa jimbo la New York ambako Rais Trump amekuwa akiishi na kuendesha biashara zake kwa miaka mingi waliwasilisha madai ya kumlazimisha Trump atoe rekodi zake za ulipaji kodi kwa bunge na mahakama ya New York. Uamuzi wa mahakama kuu leo una maana waendesha mashtaka wa New York hawajafanikiwa kupata rekodi hizo kwa sasa, lakini wana nafasi nyingine ya kuwasilisha madai yao katika mahakama ya chini. Waendesha mashtaka wa New York wanataka pia kupata Rekodi za fedha za rais ambazo zinashikiliwa na kampuni yake ya uhasibu na benki. Kenya na Marekani zinaendelea na mazungumzo ya ushirikiano wa biashara huru kati ya mataifa hayo mawili yanayolenga kuboresha uchumi wake. Mkataba huo ni wa kipekee kwa kusainiwa kati ya Marekani na Kenya. Tutazame taarifa hii ya Hubbah Abdi inatueleza zaidi kutoka Nairobi.
Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa na Ikulu ya Kenya, mawaziri wa viwanda na biashara wa nchi hizo mbili, Betty Maina na Robert Lighthizer, wamefanya mazungumzo kwa njia ya video kwa lengo la kuimarisha uhusiano wa biashara na ukuaji wa uchumi kati ya Kenya na Marekani.
Kenya is recognized as a leader across the continent.
Kenya inatambulika kama kiongozi kote barani.
There's enormous potential for us to deepen our economic and commercial ties.
Kuna nafasi kubwa ya sisi kuendeleza uhusiano wetu wa kibiashara.
We look forward to concluding a comprehensive, high-standard agreement to benefit both American and Kenyan.
Tunatazamia kumaliza mkataba huu ili kuboresha uchumi wa Kenya na Marekani na vilevile kufungua nafasi nyingine za makubaliano.
Kenya inalenga kusaini mkataba huu na Marekani kabla ya mkataba wa ushirikiano wa kibiashara na uchumi kati ya nchi za Afrika maarufu AGOA kumalizika mwaka 2025. Mkataba kati ya Kenya na Marekani utaruhusu bidhaa kutoka Kenya kuingizwa Marekani bila kutozwa ushuru.
His Excellency the President looks forward to us concluding this assignment, and of course, most importantly, for the benefit of our people and our nation, we all pledge commitment to this historic and important assignment.
Rais wa Kenya anatazamia kuona mkataba huu umekamilishwa na cha muhimu ni umuhimu wa mkataba huu kunufaisha watu wetu na taifa kwa ujumla. Tumejitolea katika makubaliano haya muhimu na tunamtakia mema Waziri Betty katika kufanikisha makubaliano haya.
On my own behalf and on behalf of my colleagues in Cabinet, we wish our sister Betty all the best as she leads our
Baadhi ya wachambuzi wa siasa na uchumi nchini Kenya wamesema kwamba juhudi za rais wa Marekani Donald Trump kusaini mkataba wa kibiashara na Kenya ni ishara ya mabadiliko ya sera ya Marekani kwa mataifa ya Afrika ambayo haikuwa mojawapo ya ajenda katika utawala wa Trump. Hata hivyo, baadhi wanasema kwamba Marekani inalenga kupunguza ushawishi wa Uchina nchini Kenya na Afrika kwa ujumla. Lakini katika mazungumzo ya wiki jana, rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amehakikishia Marekani kuwa uhusiano wa kibiashara utaendelea kuimarika.
These opportunities.
Hizi nafasi ambazo taifa la China imekuwa ikiona katika bara la Afrika pia ziko kwa washirika wetu wa Marekani, na mara nyingi nimetoa mifano kadhaa kuonyesha jinsi makampuni ya Marekani ambayo tayari yamepata nafasi za biashara.
Mazungumzo ya kibiashara kati ya Kenya na Marekani yalitangazwa wakati wa ziara ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta katika White House mapema Februari mwaka huu. Kenya inakuwa ya pili barani Afrika kuanzisha mazungumzo ya ushirikiano wa kibiashara na Marekani baada ya nchi ya Morocco. Mapato ya kibiashara kati ya Kenya na Marekani yaliongezeka kwa karibu 5% kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019 na kufikia dola bilioni 1.1. Marekani imekuwa ikitoa msaada wa kifedha kwa Kenya katika sekta za usalama na ujenzi wa miundo msingi. Kulingana na taarifa iliyo kwenye wavuti wa Wizara ya Viwanda na Biashara ya Kenya, Marekani ni mnunuzi mkubwa wa bidhaa za Kenya, hasa kahawa, ikifuatiwa na Uholanzi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo. Familia ya kifalme ya Afrika Kusini imethibitisha kifo cha Malkia Noloyiso Sandile kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Dada wa mfalme wa Zulu wa sasa, Mfalme Goodwill Zwelithini, alitumika katika familia ya kifalme ya Amarathabe kama mtawala wa muda. Malkia Noloyiso aliolewa na Max Hoba Sandile kutoka familia ya Amarahabe kwa takriban miongo miwili hadi pale mume wake alipofariki mwaka 2011. Baada ya hapo alitunukiwa kuwa kaimu mtawala wa muda wa kifalme kwa sababu mtoto wake wa kiume mwana mfalme Jongizizwe Sandile alikuwa mdogo sana kuwa mfalme. Shirika la habari la SABC limeripoti kwamba Malkia Noloyiso aliyekuwa na umri wa miaka 56 alilazwa katika hospitali akisumbuliwa na COVID-19. Naam, na taarifa hiyo inakamilisha sehemu yetu ya kwanza Duniani Leo. Tutarejea baada ya muda mfupi. Siondoke kando ya televisheni yako.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na sasa tuigeukie Libya, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelionya Baraza la Usalama kwamba mzozo wa Libya umeingia katika awamu mpya ambapo uingiliaji kati wa kijeshi wa kigeni umefikia viwango ambavyo havijapata kushuhudiwa. Miji ya Sirte na Misrata ndio iliyoathiriwa zaidi. Tutazame taarifa hii kutoka kwake Abdu Shakur Abud kutueleza zaidi.
Akizungumza kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo jana Jumatano, kilichohudhuriwa pia na mawaziri wa mambo ya nchi za nje kupitia video, Katibu Mkuu Guterres amesema hatuna tena muda huko Libya ambako uingiliaji kati kutoka nchi za nje umeongezeka kwa hali ya juu, pamoja na kupelekwa vifaa na silaha za kisasa na wamamluki wanaongezeka.
We are very concerned about the alarming military build-up around the city and the high level of direct foreign interference in the conflict in violation of UN arms embargo, UN Security Council resolution, and the commitments made by member states in Berlin.
Tuna wasiwasi mkubwa sana kutokana na kiwango cha kuimarisha shughuli za kijeshi karibu na mji wa Sirte na kiwango cha juu cha uingiliaji kati kutoka nchi za nje katika ugomvi huu, kwa kukiuka vikwazo vya Umoja wa Mataifa na ahadi zilizotolewa Berlin na mataifa wanachama baraza hili la usalama.
In addition, on Sunday, 5 July,
Guterres ameendelea kusema kwamba licha ya kuzidi kwa mivutano, Umoja wa Mataifa umeendelea kujadiliana na pande zote ili kuzuia vita kuenea katika jimbo lenye utajiri wa mafuta ambalo linazalisha 60% ya mapato ya mafuta ya nchi hiyo. Wapiganaji wa serikali ya GNA inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa walionekana na waandishi wa habari wakijitayarisha na kutayarisha silaha zao kabla ya kuelekea mji wa Sirte kutoka magharibi, huku wapiganaji wa mashariki wakijiimarisha kuulinda mji huo. Mji huo umegeuka haraka kuwa mstari wa mbele katika vita hivyo baada ya wanajeshi wa serikali ya Tripoli wakisaidiwa na Uturuki kuwarudisha nyuma wapiganaji wa jeshi la taifa la Libya LNA kutoka Tripoli na maeneo ya kaskazini magharibi ambako wamekuwepo tangu mwezi Aprili mwaka jana. Jeshi la LNA linaongozwa na jenerali aliyeasi Khalifa Haftar linaloungwa mkono na Umoja wa Falme za Kiarabu, Russia na Misri limepatwa na pigo kubwa mnamo wiki mbili zilizopita kwa kurudishwa nyuma hadi mji huo wa Sirte. Jeshi la serikali lilizuiliwa karibu na Sirte kutokana na mashambulizi ya ndege zisizojulikana zimetokea wapi mwishoni mwa wiki iliyopita. Msemaji wa jeshi la serikali Mohamed Kanun amesema mapema wiki hii kwamba wao hawapendelei kuendelea na vita.
بالنسبة لنا لا فرق بين سرت وبين أي مدينة ليبية. فنحن لم نبدأ هذه الحرب ولا نخوض حربنا حبا في القتال والقتل، وإنما لأجل طرد المرتزقة وتخليص المدن الليبية من سيطرة العصابات الإجرامية.
Sisi hatukuanzisha vita. Sisi hatukuanzisha vita kwa vile tunapenda kuua au kuuliwa, lakini tunabidi kupigana ili kukomboa mji kutoka kwa wanamgambo na makundi ya uhalifu.
إن كان سلما فبها، وإلا فليس أمامنا سوى استعمال القوة لاستئصال هذا السرطان الخبيث.
Ikiwa hili linaweza kufanyika kwa amani, sisi tuko tayari.
Serikali ya Tripoli inaungwa mkono na Qatar, Italy na Uturuki. Juhudi kubwa za kidiplomasia zimekuwa zikiendelea kati ya mataifa yanayohusika katika vita hivyo ili kutafuta njia za kumaliza mzozo kwa njia ya mazungumzo. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas kwa upande wake ametoa wito kwa majadiliano kuanza tena.
Dass es gut ist, wenn die Probleme, die es dort gibt, aus der Welt geräumt werden können.
Itakuwa jambo zuri ikiwa matatizo yaliyopo yanaweza kutanzuliwa kwa majadiliano, na hilo linaweza kufanyika kwa njia ya mazungumzo ya dhati, wazi, na tunatumaini jambo hilo litafanyika katika siku chache zijazo.
Und das ist am ehesten möglich durch einen konstruktiven und offenen und sehr transparenten Dialog. Und wir hoffen, dass das in den kommenden Tagen.
Mwishoni mwa wiki wakazi wa mji wa Benghazi waliandamana dhidi ya uingiliaji kati wa Uturuki katika mambo ya ndani ya nchi yao. Libya imekuwa katika hali ya ghasia tangu mwaka 2011 baada ya kupinduliwa kwa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi, na tangu mwaka 2015 imegawika kati ya serikali ya GNA na LNA ya Mashariki. Juhudi za Umoja wa Mataifa kutafuta suluhisho la amani hadi hivi sasa hazijafanikiwa, na wachambuzi wanasema njia pekee ni kwa Uturuki na Russia kufikia makubaliano juu ya namna ya kumaliza mzozo huo wa Libya. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.
Mmomonyoko wa udongo huko Japani pamoja na mafuriko vimekwamisha mamia ya watu katika hali mbaya ya joto na katika maeneo ya milima katikati mwa Japan kufuatia janga ambalo tayari limeua watu takriban 60 maeneo ya kusini mwa nchi.
Baadhi ya maeneo ya Nagano na Gifu, ikiwemo yale yaliyojulikana kuwa njia za milima na hali ya joto, yameharibiwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa zilizonyesha. Zaidi ya watu 300 wakiwemo wafanyakazi wa hoteli na wageni wamekwama Kamikochi, wakati mafuriko na mmomonyoko wa udongo vimeharibu barabara kuu inayounganisha mji wa Matsumoto, kituo kingine cha watalii huko Nagano. Maafisa wamesema watu wote waliokwama wako salama. Mamia ya waandamanaji wameingia mitaani katika mji mkuu wa Serbia mara nyingine tena baada ya serikali kutaka kuweka masharti mapya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Maandamano hayo yalianza Jumanne jioni huko Belgrade, yameenea hadi miji mingine mikubwa ikiwemo Niš, Kragujevac na Novi Sad. Maandamano yalizuka baada ya Rais Aleksandar Vučić kutangaza Jumanne kwamba muda wa masharti ya kutotoka nje yaliyowekwa ulikuwa umeisha Jumapili na unaweza kuongezwa katika juhudi za kupambana na janga la virusi vya korona. Kundi kubwa la watu walikusanyika mbele ya jengo la bunge huko Belgrade. Na katika habari nyingine, Saudi Arabia ina takriban wafanyakazi milioni 10 kutoka mataifa ya kigeni na katika miaka karibuni imefukuza maelfu ya wale wasio na vibali rasmi. Taarifa hii ya mwenzangu Harrison Kamau kutoka Silver Spring, Maryland inafafanua zaidi.
Hana ajira wala pesa mfukoni. Fundi umeme raia wa Sudan Khatem amekwama mjini Riyadh sawa na wafanyakazi wengine wasio na vibali, huku akiwa na matumaini kwa janga la virusi vya korona linaloendelea kusambaa kwa kasi nchini humo litatoa nafasi ya yeye kuondoka.
Nilipowasili Riyadh, mfadhili wangu aliniitisha fedha zaidi. Nilimweleza kuwa sina kutokana na kuwa sikuwa na ajira, kando na kwamba nilikuwa nimeshampatia alizohitaji kwa ajili ya makazi. Hapo alinishtaki kwa mamlaka kwa kukataa kulipa, na kisha baadaye akaanza kuniitisha riadhi 1000 za Kisaudia ili kuondoa mashtaka hayo. Nilimweleza kuwa hata fedha nilizompa awali zilikuwa za kukopa. Licha ya kumlipa fedha alizohitaji ili kuondoa mashtaka dhidi yangu, hakuna chochote alichofanya.
Janga la virusi vya korona limesababisha wafanyakazi wengi wa kigeni kuondoka nchini humo. Watetezi wa haki za wafanyakazi wanasema kuwa maelfu ya wafanyakazi haramu wamekwama nchini Saudi Arabia, swala ambalo linahujumu juhudi za kudhibiti maambukizi. Wanaharakati wanasema kuwa janga la korona limefichua mfumo unaotumiwa kandamizi wafanyakazi wa kigeni nchini Saudi Arabia, wakati watu hao wakiishi kwenye mazingira duni pamoja na kuteswa na waajiri wao. Wanaiomba serikali ya Saudi Arabia kufanya marekebisho kwenye sera ya muda mrefu inayohusu ajira na kuwapa msamaha wafanyakazi maskini wasioweza kulipa madeni wanayodaiwa ili waweze kuondoka nchini humo.
Mfumo huo ni kandamizi na hasa kwa watu kutoka mataifa mengine. Mwanzoni kabisa wanalipa fedha za makazi na kisha baadaye unawasili China kwa kutumia hati ya kusafiria kutoka mfadhili wako, na hapo ndipo unagundua kuwa hauna ajira. Nimeishi hapa kwa muda wa miaka 4 wakati nikikopa fedha na chakula. Mwishowe unajikuta katika hali ambayo hauwezi kupata ajira kutokana na kushtakiwa kwa mamlaka kwamba hulipi madeni.
Kufikia sasa Saudi Arabia imeripoti zaidi ya visa 200,000 vya maambukizi ya virusi vya korona na karibu vifo 2,000. Vyanzo vya mahospitali vinasema kwa madaktari na wauguzi ni miongoni mwa wale wanaofariki kutokana na janga hilo, huku vyumba vya wagonjwa mahututi vikiwa vimeelemewa na idadi kubwa ya wagonjwa. Wazao wa taifa hilo wameanza kutumia mitandao ya kijamii kuishinikiza serikali ifukuze wafanyakazi kutoka mataifa ya kigeni wakidai kuwa wanasababisha maambukizi.
Natumai kuwa hali iliyoko kutokana na janga hili itatoa nafasi kwangu ya kurejeshwa nyumbani. Hakuna faida yoyote kuendelea kubaki hapa. Ni hatari kwa kuwa iwapo nitapata maambukizi, basi sitakuwa na uwezo wa kupata matibabu.
Katika tangazo lisilo la kawaida mwezi Machi, Saudi Arabia ilisema inatoa matibabu ya bure kwa wahamiaji wasio na stakabadhi halali na kwamba wasio na hofu ya kuadhibiwa endapo watajitokeza. Licha ya tangazo hili, wengi wanahofia kujitokeza kutokana na historia wanayoifahamu kuhusu serikali. Khadija Riami, VOA, Washington.
Najua utajiuliza pengine kuhusu makala ya burudani, lakini hatuna makala ya burudani vileo. Lakini mwenzangu Harrison Kamau anaendelea kutuarifu kuwa watu ambao hujulikana ni wazao wa asili hapa Marekani kwa kawaida hukumbwa na viwango vya juu vya ukosefu wa ajira kuliko raia wenzao wengine. Hali hiyo sasa imekuwa mbaya zaidi kutokana na janga la virusi vya korona miongoni mwa makabila hayo na haswa wale walioko kwenye hifadhi ya kitaifa ya Navajo. Harrison Kamau anatuarifu.
Sehemu ambapo jimbo la Arizona linapakana na lile la Utah, kuna eneo la Monument Valley ambalo ni maarufu sana kwenye hifadhi ya watu wa makabila ya Navajo, ambayo ni kubwa zaidi iliyotengwa kwa ajili ya makabila ya asili hapa Marekani. Hata hivyo, katika siku za karibuni hifadhi hiyo haijashuhudia wageni kwa kuwa imefungwa.
During this time, every season,
Kipindi kama hiki kila mwaka sisi hupokea maelfu ya wageni kila siku, lakini kutokana na janga la virusi vya korona, maeneo yote ya kitalii yamefungwa.
Wakazi wa hifadhi hii, kutokana na ukosefu wa mapato, wanalazimika kupanga mstari kwenye mlango wa kuingia kwenye hifadhi ili kupokea misaada ya maji, chakula pamoja na bidhaa za usafi kutoka kwa wahisani.
It's really helpful for the families.
Ni msaada mkubwa sana kwa familia, hasa sisi ambao hatuna fedha na hatuna ajira hivi sasa.
Jonathan Nez anasema kuwa ilichukua muda mrefu sana kwa serikali kuu kutuma msaada.
The CARES Act was intended
Sheria ya CARES ya hapa Marekani iliidhinishwa kwa lengo la kutoa msaada kwa watu wote hapa nchini, lakini watu wa makabila ya jadi wanaoishi maeneo haya walisubiri muda mrefu sana kabla ya kupokea misaada yao.
Taifa la Navajo limeathiriwa pakubwa na janga la corona, likiwa na idadi kubwa zaidi ya maambukizi hapa Marekani. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, idadi hiyo imeendelea kupanda kwa kasi. Kwenye kituo hiki kidogo cha afya kilichoko kwenye sehemu ya kuegesha magari, Daktari Key ndiye pekee anayetoa huduma.
Hello, Dolly.
Hello.
How are you doing today?
Dolly Clank ni mmoja wa watu aliyegundulika kuwa na virusi vya corona.
Well, I called this morning earlier.
Nilipiga simu leo asubuhi baada ya kujihisi mgonjwa. Nilikuwa na kohoa na hali ilizidi kuwa mbaya. Nilikuwa nashindwa kupumua.
We do seem to have a population that is very susceptible because of the diabetes, heart disease, obesity, and the fact that in the homes that there's very little fact that in the homes that there's very little space and a lot of people living in small spaces.
Watu ninaowahudumia wanaonekana kukabiliwa na matatizo mengi ya kiafya yakiwemo kisukari, matatizo ya moyo, uzito kupita kiasi, na tatizo hilo linaongezeka kutokana na watu kuishi katika hali ya msongamano.
Katika eneo hili ambalo lina uhuru kiasi fulani, takriban asilimia 30 ya wakazi wake hawana maji ya bomba. Familia nyingi zinategemea vituo vya umma vinavyotoa maji kama hiki hapa. Amanda Larson mwenye watoto watatu ambaye pia ni mwalimu anasema wanakwenda hapo kujaza maji kwenye chupa kubwa kila siku. Janga la corona pia limeathiri historia ya makabila hayo ambayo imeendelezwa kupitia vizazi vya karne kadhaa. Kutokana na hali hiyo sasa, wengi wao hasa wakongwe wanahofia kupoteza uwezo wa kusimulia kuhusu historia yao. Amason Goman ambaye ni kiongozi wa kidini na pia mganga wa kienyeji anasema wahenga waliotangulia ndio walioachia historia. Sasa hivi familia za Navajo zinaomba Mola alinde wakongwe dhidi ya janga hilo wakati wakibaki majumbani kwenye maeneo yaliyo wazi magharibi mwa Marekani. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Ni hayo tu kwa leo, tuonane kesho.